Kwa Young Africans umeona bado Miguel Angel Gamondi ameendelea kuyatawanya mabao kwa wachezaji wote. Yaani si Dube peke yake ataifunga, si Jean Baleke peke yake ataifunga, wala si Mzize peke yake ambaye ataufunga, na wala si Kennedy Musonda peke yake ambaye ataifunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya mchezo ambao wanacheza. Mimi nasemaga ni kwamba Yanga wanavyocheza, kwanza wanacheza ni unpredictable game. Huwezi ukawatabiri namna ambavyo wanafanyaje wanavyocheza. Yaani ni ile tunasema ni fluidity flowing. Wanatembea kama kimiminika kule mbele. Kwa maana Pacome Zouzoua anavyocheza, Mudathir Yahya anavyocheza, Clatous Chota Chama anavyocheza. Kwa mfano angalia bao la kwanza analofunga Clatous Chota Chama. Ulitegemea pale katika ile movement, katika ile shimo ambayo Chama alikuwepo, angekuwepo Clement Mzize. Ama unategemea kama ni Baleke angekuwepo pale. Lakini ni Chama ndiye ambaye alifanya mikimbio, umeona, lakini lazima umsifu namba 9 ambaye ni Clement Mzize, kwa maana kwamba kuwaandaa walinzi kutengeneza space nyingine kukimbia na kumwachia Chama nafasi, kwa sababu wale mabeki wataenda kudili na nani? Na Mzize. Kwa hiyo ni lazima umsifu Chama, ni lazima umsifu pia Mudathir Yahya Basi, kwa sababu Mudathir Yahya Basi naye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa mbele zaidi. Kwa hiyo anapiga pasi, Chama yupo katika position ambayo anategemea labda Mzize angekuwepo. Lakini huo ni mpango kazi wa Miguel Angel Gamondi, kwa sababu bado yeye hatabiriki. Na ndio maana angalia msimu huu kuanzia mechi za pre-season mpaka mechi za ligi walizocheza, mpaka mechi za Community Shield walizocheza, angalia mastriker wao wamefunga magoli mangapi na viungo wamefunga magoli mangapi. Utapata picha utaona kwamba bado Young Africans wameendelea kuyagawa mabao. Hawatabiriki. Ni fluidity flowing ambayo kila timu inatamani icheze aina ya mchezo ambao wanacheza Yanga, lakini huwezi ukacheza mchezo unaocheza Yanga kama hauna quality ile.
Huwezi ukacheza mchezo kama ambao unaocheza Yanga kama hauna quality ile.
TV3. TV3. Game on.